Maafisa wa DCI katika kaunti ya Kakamega wanamzuilia kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18 katika kituo cha polisi cha Khwisero kwa tuhuma za mauaji. Mvulana huyo anatuhumiwa kuhusika kwenye mauaji ya mwanamke mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 52. Marehemu Mary Atanda aliuawa kinyama kukatwakatwa usiku nyumbani kwake katika kijiji cha Heshahondo, eneo bunge la Khwisero. OCPD wa Khwisero Johnston Kabusia amesema kwa ushirikiano na makachero wa DCI wamemkamata mshukiwa mkuu wa mauaji hayo baada ya kumpata na simu ya rununu ya marehemu katika eneo bunge jirani la Navakholo.
Mtoto wangu amekatwa humu, amekatwa humu. Mtoto wangu hii ndiyo inafanyanga mimi hata naendelea kulia. Hata daktari anasema anatibu watu wenye wanakatwa, hajaona mtu kama huyo. Kwa maana anajua sio huyu peke yake. Anaficha lakini si yeye peke yake. Ni kitu yenye nasema, naomba tu Mungu wangu, hata Tana akikufa hawezi kusikwa kwa hii mchanga ya Tana ataenda kama anaua msichana wake.
Na kabla achukue hiyo simu akakiri ya kwamba aliua huyo mama, na kuna zile nguo ambazo alikuwa nazo, kataja ya kwamba nguo moja nilitupa kwa choo, na wakati wameenda kwa hiyo choo kutafuta hiyo nguo, wakapata kuna nguo kadhaa, na kwa hizo nguo kadhaa ambazo zimepatikana, hiyo nguo yenye hiyo kijana alitaja haikuwa imepatikana. Ndiposa tukawa tunatafuta usaidizi kutoka kwa watu wa fire brigade ambao wamefika leo na kwenda pale kwa hilo boma.